Unapoguswa mdomo wako kwa utakaso wa kimungu, maneno utakayotamka yana mamlaka ya kimungu. Sio wewe unayetamka, bali ni Mungu anayetamka ndani yako. Kuna malaika umepewa kwa ajili ya kusaidia wakati wa mahitaji. Mtunga Zaburi anasema wanasikiliza neno la Mungu. Unapotamka kwa mamlaka ya kimungu utaona matokeo. Mwangalie mtu kama Musa, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, mchunga kondoo, lakini alipoambiwa nenda, fimbo ikabadilika. Badala ya kuwa fimbo ya Musa ikawa fimbo ya Mungu. Haleluya! Ukiamua na kukubali kutumiwa na Mungu, mikono yako sio mikono yako tena, inakuwa ni mikono ya Mungu. Kampuni sio kampuni yako tena, ni kampuni ya Mungu. Akaunti sio akaunti yako tena, ni akaunti ya Mungu. Hufikii level ya kumwambia Mungu tetea biashara yangu. Hiyo ni level ya wachanga kiroho. Waliokomaa wanamwambia Mungu tetea biashara yako. Vita sio vyenu, vita ni vya nani? Ni vya Mungu. Mwachie Mungu afanye kazi hiyo. Elia katika mlima Karmeli, na ijulikane leo ni yupi Mungu wa kuabudiwa. Moto ukashuka.